Achana na malalamiko, achana na manung'uniko, rudi kwenye ndoto, rudi kwenye maono, utavuka. Maono. Hebu piga picha ya mtu anaitwa Yusufu. Yusufu ameota ndoto, mwezi na nyota vinamuinamia, sawa sawa, eh? Mwezi na nyota vinamuinamia, ameota ndoto vizuri. Baada ya hapo, tafasiri yake anaenda kuwa mkuu na wale wote ndugu zake na wazazi wake watakuja tu kumuinamia. Baada ya hapo nini kiliendelea? Ndoto ile ilipokuwa ndani yake, kilichotokea hapo kuchukiwa, sawa. Baada ya kuchukiwa, kuwekwa kwenye birika, kwenye shimo. Baada ya kuwekwa kwenye shimo, kuuzwa. Sasa unaanza kuangalia, mimi nimeona nakuwa mkuu, haya yanatoka wapi? Yana uhusiano gani na hapa? Dogo anakomaa hivyo hivyo. Baada ya kuota ndoto, nadhani alifurahi, akashuhudia ndugu zake. Chuki. Baada ya chuki, kuwekwa kwenye shimo, kuuzwa, anajikuta tayari house boy. Hey, mwezi na nyota vitaniatamiaje? Nimekuwa house boy ghafla. Nini kinamshika Yusufu? Yusufu angeweza kuanza kulalamika kwa sababu mazingira yamebadilika, hali imebadilika, vinambana. Lakini dogo alichagua kitu kimoja, kuangalia maono, hakuangalia mazingira, na hicho kilimbeba. Na ndio maana mke wa Potifa alipojaribu kutaka kuja kumlazimisha atende dhambi, unamsikia anasema, nitafanyaje ubaya huu nimkose Mungu? Maana yake nitafanyaje ubaya huu niuze maono? Maana yake huyu dogo anaangalia maono, na alikuwa tayari afukuzwe kwa Potifa, apoteze kazi, lakini asipoteze maono na ndoto alizonazo. Ndio mzani wa Yusufu ulivyokuwa hivyo. Na kweli alifukuzwa akapelekwa gerezani, akasema it's okay, it's fine. Maono hayafi maadamu ni ya Mungu, hata kama dunia itakubana vipi. Waswahili walisema mbeba maono hafi, hata kama atapita wapi. We una maono ya Mungu, mateso yatakuja, utavuka. We una maono ya Mungu, shetani atafurukuta, utatoboa. Sema amina kama unanielewa.